Michael Hyera, tuanze kwanza kwa kutazama viwango vya walinda milango wa timu zote mbili, tukianza kwa upande wa Young Africans ambao hawa ni wageni. Langoni pale ameonekana Djigui Diarra kwenye viwango vya walinda milango, tukianza na Diarra. Diarra bwana amecheza michezo minne mpaka sasa, dakika 360, magoli ya kufungwa hana, clean sheet zipo nne, kwa maana ya kwenye michezo yote minne hajapoteza mchezo hata mmoja. Amekuwa imara sana kwenye lango lake.
Yeah, one among the best goalkeeper Africa. Sio Tanzania peke yake. Na ni moja kati ya magolikipa ambao wanakupa thamani kwenye eneo la goalkeeping na anakupa zile factors zote za kuona kwamba goalkeeper bora na goalkeeper wa kisasa anatakiwa kuwa nazo kwenye eneo la goalkeeping. Unamwangalia akiwa na Young Africans kwenye msimu huu kwenye dakika 360, maana yake ni kwamba huyu amecheza mechi zote ambazo Yanga amecheza za ligi. Lakini kwenye hizi mechi ambazo amecheza mpaka sasa hajaruhusu goli hata moja katika mechi zote ambazo amecheza, kwa maana ya kupata clean sheet kwenye mechi 4. Lakini unaangalia ukiachilia mbali hizo clean sheet na vitu vingine ambavyo vimepatikana hapo, angalia participation yake kwenye eneo la goalkeeping, jinsi ambavyo amekuwa na wakati mzuri wa kuperform kwenye hilo eneo, kwa maana ya saves ambazo anazifanya, lakini jinsi ambavyo pia anaifanya timu yake kuonekana kiwanjani pale ambapo inakuwa kwenye shape kwamba anatakiwa kuanzisha mpira kutokea kwenye eneo la chini kwenda kwenye eneo la kushambulia, ama wakati ambao timu inamhitaji yeye kuwa ni sehemu ya wachezaji ambao watakuwa kama sweepers kwenye eneo la mwisho la kiwanja, nini ambacho anakifanya Djigui Diarra kwenye ile eneo. Na kwenye football eneo la goalkeeping always nasema ni eneo ambalo huwa halibadiliki mara kwa mara.
Zamani walinda milango wenye sifa kama za Djigui Diarra hasa kwenye kimo ama watu kama kina Ronald Williams wa Sundowns ndio
Wa Mamelodi Sundowns. Yes.
Mamelodi Sundowns na South Africa.
hawakuwa wanapewa nafasi kubwa sana kwenye soka la ushindani. Nini ambacho wamekimudu hawa magolikipa wawili katika soka la Afrika?
Djigui amefanikiwa kwenye vitu viwili. Kitu cha kwanza ni kuwa na uwezo wa kucontrol eneo la goalkeeping, kwa maana ya management yake kwenye eneo la goalkeeping imekuwa ni kubwa zaidi, lakini ni mlinda mlango ambaye ukiachilia mbali pengine height yake kuwa sio hiyo ya wale wachezaji ambao tunajua mara nyingi wamekuwa wakiwa preferred kwenye eneo la goalkeeping, lakini ana uwezo wa kuwa na timing nzuri kwenye ile eneo la goalkeeping, kitu ambacho kinampa nafasi ya kuaminiwa zaidi kwa mwalimu yote ambaye anamuona, licha ya kwamba ataenda kuangalia pengine height yake, lakini ukiangalia jinsi ambavyo ana operate kwenye eneo la goalkeeping unasema anastahili kuwepo hapo.
Sawa sawa.
Lakini kitu kingine ambacho ni bora zaidi kwa upande wa magolikipa wawili ni ile ambayo kwenye mpira wa sasa ambao timu nyingi huwa zinacheza, tunasema goalkeeper pia unatakiwa kuwa na footwork nzuri, uwe mzuri pia kwenye mguu wako, kwa maana ya uwezo wa kupokea mpira, uwezo wa kupiga pasi na uwezo wa kuifanya pia timu kuwa comfortable pale ambapo inakurudishia mpira.
Michael Hyera huyo akimaliza hivyo, lakini pia kwenye magolikipa wa hakiba kwa Yanga anaonekana Abu Talib Hamidu Msheri, yeye naye ni miongoni mwa walinda milango ambao wapo kwenye kikosi cha Yanga, na Msheri jedwali lake pamoja na Khomeini Abubakar Khomeini ndivyo ambavyo linaonekana. Hawajacheza mchezo wowote wa ligi kuu, lakini pia hakuna takwimu yoyote ambayo inaonekana kwa maana ya wananyimwa takwimu kulingana na kile ambacho wamekifanya.
Basi tungeandika hata mechi played 0.
Wana kizingiti kizito kweli kweli,
Yani kiufupi Ahmed, yani katika maeneo magumu sana mwalimu kufanya mabadiliko ni eneo la goalkeeping na eneo la mabeki.
Mabadiliko.
Ni ngumu sana kufanya mabadiliko.
Sababu sio sehemu ya majaribio.
Sio sehemu ya majaribio, kwa sababu ile ni sehemu ya mwisho ya eneo lako la ulinzi. Yani kama haupo bora kwenye eneo la goalkeeping na eneo lako la ulinzi, kwa maana mabeki, obviously utakuwa unaruhusu magoli mara kwa mara. Kwa hiyo na ndio maana tunashuhudia makocha mara nyingi wana prefer kuwa na kutumia kipa wake ambaye anamwamini, iwe katika michezo ya ligi kuu, iwe katika michezo ambayo haina ushindani mkubwa, lakini ana prefer zaidi.
kwa maana ya pia unaweza ukasema kwenye ngazi ya club na ngazi ya taifa,
Yes, ni ngumu sana mwalimu kufanya mabadiliko katika eneo hilo. Na ukiangalia ubora wa Djigui Diarra, Michael amemwelezea vizuri sana, lakini sifa yake kubwa ni goalkeeper kiongozi anapokuwa uwanjani. Yaani ni ana mawasiliano ya mara kwa mara na wachezaji wake, hasa mabeki wake.
na uwezo wake mkubwa sana wa kucheza mpira unapokuwa mguuni.
Yes.
Aghlab magolikipa wanasifiwa zaidi wanapocheza mpira na mikono na kufanya mpira usiingie kwenye nyavu, lakini Djigui Diarra ni miongoni mwa walinda milango ambao wana uwezo mkubwa sana wa kuchezea mpira. Huenda hii ikawa ni sifa mama ambayo pia inambeba Djigui Diarra. Tuondoke hapo, tazame upande wa pili wa shilingi, kama wasemavyo wahenga, Huyo napo ambari Zinduna haiko mbali baada ya kutazama walinda milango kwa upande wa Young Africans, tukianza na Djigui Diarra, baadaye pia tumemtazama Khomeini Abubakar Khomeini pamoja naye Abu Talib Hamidu Msheri. Kwa sasa tutazame namna ambavyo upande wa pili anaonekana Musa Pinpin Kamara. Huyu ni mlinda mlango nambari 1 kwa sasa kwenye kikosi cha Simba. Mechi 5 ambazo amecheza, dakika 450, magoli ya kufungwa mawili, clean sheet 4. Musa Pinpin Kamara jana alikuwa kazini akitumikia timu yake ya taifa ya Guinea na ametoka na clean sheet.
Nini kabisa.
Kuna namna alikwenda akaokoa michomo miwili, akarudi hali yake ikawa mahamumu, maana alisafiri angani, wakati anarudi ardhini hali yake ikawa taabani kidogo.
Alikutana na shughuli. Akakuta ardhi iliyotoka sio aliyorudia.
Ile ardhi ambayo aliiaga wakati anakwenda angani, sasa hapo sina hakika, lakini ile ardhi ambayo aliiacha wakati anapaa kwenda
Hakuagana na nyonga ni
Sio aliyoikuta wakati anarudi.
angani sio hali ambayo alirudi nayo katika hali ya kawaida. Nadhani pale pia mshtuko ukawa mkubwa kidogo.
Kwamba imekuwaje?
Namna gani hapa?
Mshtuko ulikuwa kwa upande gani?
Ile namna gani hapa?
Mshtuko utakuwa kwa hawa.
Bana, hizi ndio takwimu za nadhani hapo Michael utapita nazo, alafu tuangalie pia mlinda mlango namba 2
Ya goalkeeper Musa Pinpin Kamara ameshacheza mechi 5 za ligi kuu ya NBC kwenye dakika 450 na ameruhusu magoli 2 na clean sheet 4 ambazo amezipata. Tafsiri yake ni kwamba michezo 4 amecheza bila kuruhusu goli, na mechi pekee ambayo aliruhusu goli ni mechi dhidi ya Coastal Union, mechi ambayo Simba alipata sare ya magoli 2-2, yeye akiwa kwenye eneo la goalkeeping, na hiyo ndio mechi ambayo inampunguzia namba ya clean sheet kwenye mechi 5 ambazo amecheza, lakini so far unaweza kusema ndio goalkeeper namba 1 wa Simba kwa sasa. Kwenye
pale Simba pale mlinda mlango namba 1 kwa sasa ndiye Musa Pinpin Kamara, alafu kuna Ayub Lakred ambaye ametolewa kwenye mpango kazi,
yes, ndio goalkeeper namba 1 kwa sasa.
Ndio.
lakini kuna Aishi Salum Manula
Kabisa.
Ndio.
anakuwa mlinda mlango namba 2 wa Simba, alafu kuna mlinda mlango namba 3 wa Simba ambaye ni Ali Salim Khator ambaye ni goalkeeper namba 1 wa timu yetu ya taifa ya Tanzania.
Ali
Sasa hawa mabwana wawili, hii picha ya Aishi ya muda mrefu.
kitambo. Lakini ni yeye, uzuri ni Aishi.
Ni Aishi eh?
Ni yeye.
Lakini picha ya muda mrefu.
Yes.
Ila ni yeye.
Lakini ni Aishi Manula huyu.
Muhimu ni yeye kaka.
Mwenyewe.
Mbona fanana wewe?
Hapana. Labda wewe.
Si wewe huyu?
Na mimi sio.
Ni Aishi huyu? Ni yeye kweli.
Yeye mwenyewe.
Ni Aishi.
Ni yeye. Mapema tu.
Adriano anasemaje? Graphs zao zijajazwa?
Hazijajazwa kutokana kwa sababu hawajacheza dakika yoyote. Na
Hawajacheza.
Yaani ungempa mwani kazi ya kuandika 0, mechi played
wewe ungempa
Kazi inafanywa na Mwani Nyangasa.
0.
mwana.
Mwani katisha sana, mtu wa
Kwa
Sasa mwani alikuwa anaandika mechi,
maana kabisa Mwani.
mwana kaona tu,
idadi ya mechi 0.
Mwani atuwekee tu hata 0 0 0 0 0 tutajua.
Ataandika 0 0. Utakuwa unampa kazi.
Hapana.
Amjedaka, sasa mimi niwaandikie nini?
0
Sio kweli, nyinyi hampo.
ndio maana hakuna kitu.
0 maana yake nini?
Maana ndio vile mwani kaamua kuchukua nyingine ya maana ya 0.
Ndio vile sasa kwa
Bana, Aishi Manula ana wakati mgumu sana kurejea kwenye milingoti mitatu, lakini vile vile kwa Ali Salim Khator ambaye ni mlinda mlango namba 1 kwenye timu yetu ya taifa ya Tanzania, lakini kusema kweli mpaka sasa bado wana kazi ya kufanya ya kumuondoa kwenye milingoti mitatu Musa Pinpin Kamara, na jana amefanya kazi kubwa sana. Unasemaje Adriano?
kabisa, yani cha kufanya kwa Aishi Manula na Ali Salim ni kumshawishi mwalimu kwa maana ya kuonyesha performance yao kwenye uwanja wa mazoezi ili kumshawishi mwalimu kurejea katika kikosi cha kwanza. Lakini so far mpaka hivi sasa katika michezo mitano aliocheza katika ligi kuu Simba na katika mashindano mengine ya Confederation na michezo mingine, Musa Kamara ameonyesha uwezo wake mkubwa sana. Uwezo mkubwa kwenye footworking, anaonyesha uwezo mkubwa, lakini pia katika goalkeeping skills kwa maana ya kudaka mipira ameonyesha uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo nafikiri kile ambacho anakionyesha Musa Kamara katika michezo ambayo anapata nafasi ndio kinaendelea kumshawishi mwalimu kumpa nafasi ya kwanza kwenye kikosi cha kwanza, na ndio maana mpaka hivi sasa Ali Salim hajapata nafasi, lakini Aishi Manula hajapata nafasi kutokana na uwezo wa Musa Kamara.
Kama umetazama vyema sana zile namba za mara ya kwanza, wakati unamtazama Djigui Diarra kwenye namba zake anaonekana kuwa na clean sheet 4 katika michezo 4 ambayo amecheza, lakini ukitazama namba za Musa Pinpin Kamara ameonekana kuwa na clean sheet 4, lakini pia ameruhusu kufungwa mara 2 kwenye mechi moja na amefungwa mara 2.
Kwenye mechi moja goli 2.
Kwa hiyo hapo Tuache na watazamaji wetu na swali kuelekea Kariakoo Derby, ni Musa Pinpin Camara ataendelea kuconcede au Djigui Diarra ataconcede kwa mara ya kwanza?
Na wote wawili walikuwa kwenye vibarua vya timu zao za taifa, eh?
Yes.
Musa Kamara akiwa na Guinea na Djigui Diarra akiwa na
Yeah.
Na Mali.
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 Na mechi zao za mwisho ambazo wamecheza huko, kila mmoja katoka na clean sheet. Kwa sababu Djigui Diarra mechi yake ya Mali ambayo amecheza dhidi ya Guinea ya dhidi ya wale Guinea Bissau imemalizika kwa sare, suluhu ya bila kufungana.
Guinea Bissau.
Ndio.
Lakini Kamara wao walishinda matatu.
Wakati ambao Kamara naye ameshinda 3-0.
Tatu na Ethiopia.
Maana yake kwenye mechi zao za mwisho kwenye majukumu ya national team wote wametoka wakiwa na clean sheet.
Ndio.
Wanarudi Dar es Salaam, dabi inawafuata mbele yao. Kwa hiyo unasubiri kuona nini ambacho kitafanyika hapo. Lakini kwenye lile jedwali ukiangalia upande wa Yanga pamoja na upande wa Simba. Simba unaangalia wakiwa na magolikipa watatu ambao wamewekwa hapo. Kwa maana magolikipa watatu kwa ujumla wake. Lakini Yanga pia ameweka magolikipa watatu, lakini unachojaribu kukiona Kamara kwenye nafasi yake ya goalkeeping anaweza akakutana na changamoto kubwa kutokana na kutoka kwa wao wawili ambao wanamfuata nyuma kuliko changamoto ambayo anaweza akaipata Djigui Diarra.
Djigui Diarra.
Yaani hauoni kama kuna wepesi wa Msheri pamoja na Komen kumpa changamoto ya haraka Djigui Diarra.
Changamoto.
Lakini Kamara akiteleza kwenye mechi chache tu, Aishi Manula na Ali Salim wanaweza akaenda kumuuliza maswali kwamba brother, una deserve kweli kukaa hapo golini?
Lakini kama utapata nafasi ya kuzungumza na hawa walinda milango wa hakiba, naamini kabisa jibu ambalo watatoka nalo ni kwamba sio msahafu wala Biblia, kwa maana ya haijaandikwa wao ndio wawe walinda milango namba 1 na namba 2. Maanake pia inawapa motisha ya wao kupambana na kuipambania hiyo nafasi ya namba 1, aidha kwa Musa Kamara kina Aishi Manula na mwenzake Ali Salim, lakini pia kwa upande mwingine kwa Khomein Abubakar Khomein pamoja na bwana mdogo Abu Talib Hamidu Msheri.
Abutwalib.
Bana, baada ya kuitazama hiyo kwa kina, tuangazie pia namna ambavyo mashabiki wa Simba na Yanga kile ambacho wanakizungumza. Baadhi ya mashabiki wa soka mkoani Singida wametoa maoni yao kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo kati ya Simba na Yanga ambayo itachezwa Oktoba 19 mwaka huu 2024, yaani Jumamosi, katika dimba la Benjamin Mkapa saa 11 kamili za jioni.